Hii inaweza kuwa ni habari ya hasa pale timu inapomhitaji kwenye michezo muhimu. Sasa leo ametangaza rasmi tarehe 5 kushiriki kwa ukaribu zaidi katika shughuli za kila siku za timu ya Simba. Kwa msingi huo, anatangaza rasmi kwamba ataendelea kubaki kama mwenyekiti wa mwekezaji wa klabu ya Simba kwa mujibu wa katiba na kanuni ya MEMARTS ya Simba Sports Club Company Limited. Mwenyekiti wa bodi ya klabu ya Simba. Kwa hiyo kwenye majukumu yale ama sauti ya mwisho atakuwa na sauti kubwa sana, kubwa katika michuano ya kimataifa. Lakini pia Hussein Kita, mjumbe wa bodi, mwanasheria, ameshiriki msimu huu kwa asilimia kubwa sana katika kuweza kamisha kwa mjumbe wa bodi huyu alijiuzulu kipindi fulani kama unakumbuka, Swedi Nkwabi ambaye alikuwa mwenyekiti wa klabu ya Simba. Kwa hiyo Mohamed Dewji pamoja na mvutano kipindi kile, kipindi cha karibuni ameonekana kuwa ni mtu ambaye amekuwa akishirikiana naye vizuri kuweza kutawala tena katika soka Tanzania, lakini pia kuweza kufika mbali zaidi katika michuano ya kimataifa hivi karibuni. Unapokeaje mabadiliko haya?